Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri pia tunashukuru kwa watu waliokuja kujumuika na sisi, na pia hii ni kwa niaba tu kama alivyosema wenzangu kuchangia elimu, na kingine pia tunafurahi kwa ushirikiano ambao umeonesha. Unajua hiki kitu tumekionesha kwa sasa hivi, lakini bado kitaendelea, bado kitaendelea.
Msuva, umeonekana kwamba umehangaika sana uwanjani ukitafuta goli. Tatizo nini? Hawa jamaa walikuzidi nini?
Hamna katika mpira, unajua kila kitu kipo, kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kufunga, imeshindikana, basi nilikuwa natengenezea watu wengine wafunge, lakini matokeo tumefungwa. Basi tunajipanga kwa mara nyingine, ikitokea tena tumeandaa kitu kama hichi, tutajipanga.
Labda Msuva, ukizungumzia project mzima unaionaje kwa upande wako?
Project nzuri, wameiandaa vizuri na tumeona support kiukweli, watu wamepokea vizuri. Tumefurahi support kama hii, watu wanaonesha kwamba Tanzania wanapenda mpira, wameonyesha support nzuri, washabiki wengi. Hata sisi wachezaji wenyewe tumeonyesha motisha nzuri ya kuja kama hivi. Kwa hiyo sisi tumefurahi hiki kitu tumekiandaa na bado tunaendelea kuandaa tena kitu kama hichi. So yani hatujaishia hapa.
Msuva, mimi nauliza swali. Tumeona kuna clip moja ya video ilikuwa inaonekana kama upo studio na unaingiza ngoma. Ngoma ya Alikiba. Sasa vipi ngoma inatoka lini na nini ambacho kinaendelea sasa hivi?
Amna, nilikuwa na show love. Tunajua sometimes so muda wote mpira, sometimes una show love, si unajua?
Inatoka lini?
Amna, ni ku show love, yeah.
Kikosi cha Mbwana Samatta kilionekana kujaa Wakongo wengi, labda unazungumziaje na ushauri wako kwa wachezaji chipukizi eneo?
Unajua kila mtu alikuwa amejiandaa kivyake. Yeye alijiandaa kuleta wachezaji wake na sisi tulijiandaa kama Kiba, yeye alijiandaa kuleta wachezaji wake. Kwa hiyo kwa upande wake yeye aliona sahihi kuleta wachezaji wa Kongo ili kujumuika nao kwa pamoja. Mimi nimependa, na pia sisi kwetu wachezaji wachache wa Kongo kama kina Marlon Kisiga, kina Abdi Kasim Babi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri, tunajichanganya, tusingekuwa wote vijana.
Kaanza Samatta kama mchezaji wa kimataifa, tutarajie nini kwako wewe kama mchezaji wa kimataifa pia?
Kikubwa ni kuomba Mungu, chochote kinawezekana, na mimi pia nina nia na naamini tutafika mbali zaidi ya pale tulipokuwa. Asante.